Mbele zako, tumejihudhurisha mbele zako. Wewe pekee ndio unajua mioyo yetu, wewe pekee ndio unajua hali zetu, wewe pekee ndio unajua mawazo yetu, unajua mahitaji yetu. Tuko kwako, tuko kwako, tuko kwako. Wote tuko hapa, wote tuko hapa, wote tuko hapa, wote tuko hapa, wote tuko hapa. Rashaka bazata ramanda baba soka kakashakaya renda mazia ramosha tariba kakando bazakataya rapatoko ramakashekanda bazikata rabaroya zikantara rabaroya zikantara rabaroya zikantara rabaroya zikantara rabaroya zikantara rabaroya zikantara rabaroya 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 zikantara masheka bakaka ramandeza ntaribakoria ramandeza ntaribakoria ramandera ntazibakoria mashokaya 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 mashokaya. Kwa unyenyekevu wote, kwa unyenyekevu wote, kwa unyenyekevu wote, sema nasi, sema nasi, sema nasi, sema nasi, sema nasi, sema nasi. Rako shanda bakaya, rako shanda bakaya, rako shanda bakaya, rako shanda bakaya, riba kokozaya, riba kokozaya, riba kokozaya, rira mandararazo, rira mandararazo, rira mandararazo, rira mandararazo, shekamaya, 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 mandoraba shekata baba baba, pandorama shikanda baka kakasaka, riandoza, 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 mareke shanda makakataraba kakabaya, ramandoza taramashika, paroza, paroza, mandaramakaya, rinda rabababa, rinda ramababa, mando rabababa, sheke baba babanda, Kariamando, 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 Rikamaya, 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 Rebaya, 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 Rebaya kakandoza, Resha mandabaka kokotaya, Aripaya, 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 Mazoya shikamana, Mazoya shikamana, Mazoya shikamana, Mazoya shikamana, Rika kokozakata, Rika kokozakata, bashekanda babadia, Aroza taramakakataya. Neno lako liwe na nguvu, neno lako liwe na mguso, neno lako liseme nasi Bwana, neno lako litusaidie, neno lako lituuishe katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni waimbaji, Mungu wa mbinguni awabariki sana, kazi yenu ni njema. Basi nitoe tu maelezo machache kuhusu habari ya mkesha wa kesho. Kimsingi maono ya Youth on Knees hayako kwa Youth on Knees peke yake. Maono halisi ni on Knees. Kwa unaweza ukakuta tarehe 26 mwezi wa 4 tutakuwa na Arusha on Knees. Bwana asifiwe sana. Na lengo kubwa tunataka tupate muda mrefu wa kuomba. Kwa hiyo hata kesho tutakuwa na muda mrefu sana wa kuomba. Kila mtu atakayesimama itakuwa ni kupuliza tu maombi. Dar es Salaam tulifanya Youth on Knees, tuliomba mfululizo, ilikuwa ni masaa kama matano hivi. Bwana asifiwe sana. Kwa kila aliyekuwa anasimama ni hoja kidogo maombi, hoja kidogo maombi. Kwa hiyo itakusaidia ku step up, kukuamsha kidogo ile hali ya nini ya maombi. Inawezekana mwingine hujapata muda wa kuomba masaa matatu mfululizo kwa muda mrefu. Kwa hiyo kesho itakuwa ni hilo zoezi pia. Lakini tunaamini maombi yanapika, maombi yanatengeneza mazingira. Sasa ni ngumu sana kukupa mwaliko wa maombi. Ni rahisi kukupa mwaliko wa ibada ya kusifu na kuabudu kuliko kukupa mwaliko wa maombi. Baadhi ya maono ambayo sisi Mungu ametupa ni magumu magumu, yani sio rahisi sana kuyatekeleza sana kwa sababu ya aina ya vile vipendwavyo kwenye kanisa. Maombi sio kitu kimojawapo katika vipendwavyo kwenye kanisa, sio kitu kimojawapo maombi. Vitu vingi vingi tunavipenda, lakini hivi vya maombi hivi ni changamoto kidogo. Kwa sasa sijui, najua mwenyekiti amesema hapa tukaribie. Sasa hiyo inategemea, ni ngumu sana mimi kukuambia karibia kwa sababu ni maamuzi. Haleluya wapendwa, eh? Ni maamuzi. Zamani tulikuwa tuna Tuna wimbo wetu ulikuwa naimba, Bwana ametoa uzima wa bure, kila atakaye atapata bure. Atakaye, si unanielewa vizuri eh? Anayetaka. Na Yesu siku moja akasimama akasema, tukifananishe na nini kizazi hiki? Kimefanana na watoto walioko sokoni, wakawaambia wenzao, tuliwapigia lakini hamkucheza, tuliomboleza lakini hamkulia. Kwa hiyo sasa hiyo ni mwaliko wa maombi, na mwaliko wa maombi ni moja ya mwaliko mgumu kuliko mialiko yote. Kwa hiyo tunakusihi Mungu akuguse namna vile ambavyo kugusa na nafsi yako itike kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo hata nilikuwa naongea na dokta jana hapa, mzee wangu nani Lukiko, dokta, nikamwambia yani kesho natamani ni Ijumaa natamani nikuone, kuna ile power moja hivi ambayo tunataka tuisukume, yani mtu uombe mpaka uombe tena. Bwana asifiwe sana eh? Ulie mpaka nguvu za kulia zifanyeje? Ziishe. Yani kesho ukitoka hapa unajikuta kabisa yani kuna namna fulani. Unajua kuna yale maombi unaomba hadi wewe mwenyewe you feel it kwamba leo nilikuwa kwenye maombi. Kwa hiyo Mungu akuguse. Sina maneno mengi sana ya kukaribisha, basi Mungu akutie nguvu kuwepo siku ya kesho. Tumeongea na watumishi wa Mungu, tumeangalia namna ya kuorganize usafiri kwenye vyuo vingine. Basi hayo yote yamewezekana kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo Mungu atusaidie pia basi sisi wenyeji kuwepo. Lakini pia sio nani sana, naweza mwenyeji pia ukapumzika, wageni wale wakapata hiyo neema siku ya kesho. Bwana asifiwe sana. Basi naomba niendelee mbele katika somo. Wale watu wa media kama kawaida, tukimaliza tu utaenda pale utachukua hizo video, utachukua hizo picha kutoka kwa watumishi wa Mungu, atawapatia bila ya shida yoyote. Kutimia kwa unabii wa maisha yako yajayo ndio kitu ambacho tulikuwa tumekianza jana. Kutimia kwa unabii wa maisha yako yajayo, jana tulianzia hapo. Kutimia kwa unabii wa maisha yako yajayo. Tunayo safari ndefu kidogo ya mahali ambapo tunataka kuelekea. Jana tulianzia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa 13 na 14. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa wakati ujao, utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 40, miaka 400. Hata na lile taifa watakaowatumikisha nitawahukumu. Baadaye watatoka na mali mengi. Baadaye watatoka na mali mengi. Na baadaye tukaja kuona kwenye kitabu kile cha Kutoka 11 mstari wa 2 mpaka wa 3, basi nena wewe masikioni mwa watu hawa, kila mtu mume na atake kwa jirani yake, na kila mwanamke na atake kwa jirani yake vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu. Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mkuu katika nchi ya Misri machoni pa watumishi wa Farao na machoni pa watu wake. Kwa jana tuliangalia namna ambavyo Mungu alitabiri kwa ajili ya wana wa Israeli kwa kupitia uzao wa Ibrahimu, na miaka 400 baadaye tena 430 lile jambo likaja likatokea. Niruhusu kwa neema ya Mungu leo nikusogeze kwenye Waamuzi sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Waamuzi sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele za macho ya Bwana. Wakafanya tena. Ilikuwa sio mara ya kwanza, wakafanya tena. Wana wa Israeli, Mungu awasaidie sana. Na sisi ni hivyo hivyo. Kuna wakati unafanya uovu afu unajiapiza. Juzi nilikuwa nasikiza clip ya Mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Apostle Mbembela kama sijakosea, David Mbembela. Anasema Wakristo wengi ukifanya dhambi unajiapiza. Mungu nikikosea tena niue. Hivi bado mnafanyaga? Enzi zile za UKWATA tulikuwa tunajiapiza. Mungu nikidanganya tena nife. Unajikuta hujazunguka hivi umeshadanganya, mwalimu kakukuta ameshika kiboko. Wewe unatoka wapi? Unatoka wapi? Nilikuwa natoka toilet, kumbe ulikuwa unatoka bwenini. Tayari. Mungu ni wa rehema. Atukuzwe Kristo katika jina la Yesu. Anasema Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora. Hebu sema mtu mmoja. Huwa taifa linahitaji mtu mmoja, huwa familia inahitaji mtu mmoja, huwa kanisa linahitaji mtu mmoja. Halihitaji watu wengi sana. Na mimi nikwambie, inawezekana unajua au haujui, ile kitendo cha kupata kunisikia hichi ninachosema, wewe ni mmoja wa watu wanaohitajika katika taifa na katika familia na katika chuo hiki na katika fellowship hii. Kuna mtu mmoja. Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke. Hebu sema malaika wa Bwana. Kwa hiyo huyu sio mtumishi, huyo sio mtume, huyo sio nabii, huyo sio mwalimu, huyo sio mchungaji, ni malaika wa Bwana. Akamwambia, tazama wewe sasa utasa uzai. Huwa nilikuwa nafundisha mahali nikasema hakuna raha kama kujua mbingu zinajua shida yako. Na wala usiende mbele za Mungu ukaanza kuzuga. Unajua watu wengi ukienda mbele za Mungu unajionyesha kama uko vizuri sana, unapatia. No, mbingu zinamwambia hivi, hizi ni mbingu zinamwambia hivi, wewe sasa utasa uzai. Tunajua mbinguni wewe ni tasa uzai. Kienda kwa Mungu, ongea naye vizuri, mwambie shida ulionayo kwa uwazi, mwambie udhaifu ulionao kwa uwazi, wala usifiche jambo lolote. Mwambie Mungu, nimekuja mbele zako, mimi hapa unaponiona nina changamoto, marafiki hawataki kukaa karibu na mimi, lakini shida sio roho ya kukataliwa, ila mimi ni mbea, siwezi kutunza vitu, kwa hiyo wanashindwa kunisikiliza wala kuniambia mambo. Hujawahi kuona ukikaa mahali unakuta watu wanapiga story, wanapiga story, ukitokea tu wewe unasikia, kwa ndio hivyo bwana ikawa. So mwambie Mungu vizuri. Labda sijui kama unanielewa sawa sawa, mtakatifu wa Mungu. Na naongea kwa unyenyekevu wote. Jifunze kwa Daudi. Jifunze kwa Daudi. Daudi alikuwa hazugi, afanyi chochote. Akijua tatizo anamwambia Mungu kabisa. Nenda kasome Zaburi ya 51. Mungu, unajua upumbavu wangu na dhambi yangu iko mbele yako daima. Anamwambia unajua upumbavu wangu, yani mimi ujinga nilionao, we Mungu unaujua wote. Unajua Bwana, kuna mimi alafu kuna mimi nikiwa chumbani peke yangu. Leo nilikuwa na mwanatimu wangu mmoja, alafu kuna kituko nilifanya, alafu nikamgeukia akaniona akasema, kwa hiyo mwalimu ulikuwa unataka kufanya kitu fulani? Nikamwambia ila usiwaambie watu. Usiwaambie watu. Of course tulikuwa tuko hapa Morogoro. Sasa sisi kwa sababu sio wenyeji sana, kuna mahali tulikuwa tunataka twende, kuna solution tulikuwa tunaitaka ya jambo. Kwa nikamwambia twende basi mahali, nikampigia simu mwenyeji wetu mmoja. Sasa ni kwa sababu hatupajui. Unajua mahali ambapo hupajui kwenda na gari wakati mwingine ni changamoto kidogo. Kwa hiyo tukamwambia tutafutie mtu wa bajaji, akatutafutia. Kwa hiyo nikaingia kwenye bajaji. Ile bajaji ule upande niliokaa mimi una kioo ambao unajiona. Sasa wakati naenda sasa mimi sioni nje upande wa pili, naona tu nje upande huu. Kwa hiyo nikawa nimefanya hivi ili nione ndani. Sasa nikamwambia huyo ni mimi sasa. Unajua kuna yule mimi wakati mwingine. Kuna yule mimi ambaye ananijua Mama Sam tu. Sometimes ukienda mbele za Mungu, be open. Tunaelewana sawa sawa watakatifu, eh? Hiyo kitu inatukosti sana tuliookoka. Ukienda kwa Mungu unaenda kistafu. Sikiliza, ukienda kwa Mungu usiende kama umeokoka. Ukienda kwa Mungu nenda kama mtoto wa Mungu. Huku duniani tunakujua umeokoka, kule kwa Mungu nenda kama kwa Baba. Ongea vizuri kabisa na Baba. Vizuri. Iliwahi kunitokea Nzega, nimewahi kuwasimulia watu mara kadhaa, na wewe nitakupa ushuhuda utakusaidia. Nilipokuwa Nzega kwenye semina, alikuja dada mmoja. Akaniambia, mwalimu, nina changamoto nyingi. Nikamwambia, si tumejifunza somo la maombi, nenda kaombe. Akasema, mwalimu, shida sasa uko kuomba mimi siwezi. Yaani mwalimu, mimi kuomba siwezi. Nikamwambia, wow. Basi nielezee, mimi nitakuombea. We dada yule alielezea. Yaani mwalimu, analia na machozi.
Na mimi sasa pole basi, ile ukimwambia pole ndio unajua anaongezeka. Basi anatulia hapo dakika 2-3, anaendelea tena. Almost 40 minutes anaelezea tu shida, anaelezea shida, anaelezea namna ambavyo anateseka, anaelezea namna ambavyo mambo yamekuwa magumu, anaelezea namna maisha yamekuwa changamoto. Alivyomaliza nikamwambia, sasa sijawahi kukutana na mtu muombaji kama wewe. Akasema kivipi? Nikamwambia hivyo ulivyonielezea mimi, Mungu kamuelezee hivyo hivyo. Ongeza tu katika jina la Yesu, ongeza tu katika jina la Yesu, ongeza tu katika jina la Yesu. Kwa sababu ongea vizuri na Mungu. Kuna watu ukisikia habari ya maombi, ukienda kwa rafiki yako unamuelezea, yani hujui tu alichonifanya Sam, hujui. Nakwambia pole. Na kwenye status tunatueleza akinipenda mama inatosha. Kwa Mungu nenda ongea naye open. Haleluya, wana wa Mungu. Kuanzia leo badilisha strategy za maombi yako. Tunaelewana sawa sawa, eh? Kwa sababu huyu ni malaika anasema, huyu ni malaika anamwambia wewe sasa ni tasa uzai. Nenda kwa Mungu mwambie Mungu, kwetu kuna shida, kwetu ni maskini, kwetu hatuna hela. Huku unakoniona nimependeza, nimevaa vizuri ili kutunza kidogo haiba, lakini nyumbani hali ni mbaya, nyumbani hali ni mbaya. Ongea naye open, na Mungu atusaidie kuwa wazi mbele zake katika jina la Yesu. Na ndio maana wale ambao wamewahi kunisikia, sio kama hapa nishai kuambia huo mtindo. Nilikuwa nawaambia tukianza maombi wakati mwingine ukiona hapo ulipokaa jirani yako wa kulia na kushoto anaweza kukuzuia, hama. Sogea mbali. Mimi ilinikuta baba coordinator. Si unajuaga kuna yale maombi, sijui kama siku hizi GKB wanafanya. Tuna maombi yale ya viongozi peke yao wa GKB bado yanafanyika, eh? Sasa sisi siku moja tuko kwenye maombi ya GKB peke yao viongozi. Sasa tunajua tuko watano tu, nafikiri sijui kama nani itifaki imebadilika kidogo, ni watano. Anakuwa coordinator, anakuwa vice coordinator, anakuwa katibu, anakuwa mama financial. Kwa nini financial anakuwa mara nyingi mama? Anakuwa financial coordinator, alafu anakuwa na prayer coordinator. Sisi tuliwahi kupataga baba financial. Ila ilikuwa hainogi. Mmegunduaga, eh? Sasa tukiwa kwenye maombi ya viongozi, ilikuwa ni muda kidogo sasa. Tukiwa kwenye maombi ya viongozi, tuko kwenye maombi sasa. Sasa si unajua kama kawaida yetu tumefundishwa na wazee wetu wa imani na tumekuwa tukifanya hivyo. Protocol ya kwanza kuingia kwenye maombi ni toba. Kwa tuko kwenye toba. Baba, katika jina la Yesu. Sasa tuko wachache. Kwa hiyo tunatubu. Mimi niko nimeng'ang'ana. Mungu ninaomba rehema, unisamee uasherati, uzinzi, uongo, ibada ya sanamu, kutoheshimu wazazi. Kumbe kuna mwamba ananisikiliza. Na unaweza ukaelewa yeye alichomoka na dhambi hizi mbili tu. Kwa nimemaliza baadaye maombi akanifikiria sasa, sitaji kiongozi gani alikuwa. Baba coordinator, bwana asifiwe. Unajua zile sauti za mkishatoka kufanya maombi sauti zimeishaisha kidogo. Samahani, nilikusikia huko kwenye toba pale. Kaambia ya. Imekuwaje sasa? Wasikia pale kuhusu uzinzi uasherati. Kwa hiyo ikabidi nimfungulie kitabu cha Yakobo. Anasema aliyeweka usiue ndiye aliyeweka usiibe. Aliyeweka usiibe ndiye aliyeweka usizini. Ukivunja moja umemkosea yeye aliyeweka hizo amri zote. Nikamwambia kunisikia wakati natubu habari ya uuaji, mbona hujaniuliza kama nimeua mtu? Mbona hujaniuliza nasikia natubu habari ya wizi? Mbona hujaniuliza kama nimeiba hela au nimeiba chochote? Kwa nikaja kujifunza kuna wakati ukiwa kwenye maombi, kuna mwingine haombi anakusikiliza wewe. Kwa nawaambiaga watu ili uwe comfortable mbele za Bwana, wakati mwingine hata nyanyuka nenda kwenye kona kule ili uongee na Mungu kwa uwazi kabisa. Haleluya wapendwa. Angalia sasa mbingu inasemaje? Wewe sasa ni tasa uzai, lakini utachukua mimba. Hebu sema lakini. Iko lakini kwa ajili ya maisha ya kila mmoja. Mtu yeyote anayepita katika hali ngumu, lakini kuna siku utainuliwa. Leo uko chini, lakini kesho yako itakuwa bora. Leo unadharauliwa, lakini utakuja utaheshimiwa. Leo unaonekana duni, lakini utaonekana mtu wa maana. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Na wewe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti.
Naomba usikize haya maneno. Ona haya maneno. Mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni. Hebu sema tangu tumboni. Si unakumbuka zile hesabu za kushika kichwani eh? Haya, shika kichwani hiyo tangu tumboni. Angalia usidondoshe. Twende nayo. Tangu tumboni. Naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia mume wake akisema, mtu wa Mungu alinijia na uso wake ulikuwa kama uso wa malaika wa Mungu, wa kutisha sana. Nami sikumuuliza umetoka wapi, wala hakuniambia jina lake. Lakini aliniambia, tazama, utachukua mimba nawe utazaa mtoto mwanamume. Basi sasa ujihadhari, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni hata siku ya kufa kwake. Ili neno malaika hakusema. Umeona hilo neno? Hata siku ya kufa kwake. Malaika hakusema. Sijui umenielewa nilichosema? Ngoja turudi kwa malaika. Huyu mama Samsoni atatueleza vizuri. Ona malaika alichomwambia. Kwani tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni. Unaona malaika alichosema eh? Naye ataanza kuokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Yule mwanamke alivyoenda kwa mumewe akamwambia hivi, lakini aliniambia, tazama, utachukua mimba nawe utazaa mtoto mwanamume. Basi sasa usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni hata siku ya kufa kwake. Hilo neno malaika hakusema. Bwana asifiwe sana. Utanielewa kidogo kidogo ninavyoenda. Tangu tumboni hata siku ya kufa kwake. Nisikilize vizuri. Katika dunia hii tulionayo, mzazi yeyote, hebu sema mzazi yoyote. Mzazi yoyote, no matter ameokoka, hajaokoka, ile tu kitendo cha kuwa ni mzazi, anakuwa kuhani na anakuwa nabii wa maisha yako. Na yeye ana rooms na windows na doors za kuongeza mambo kwenye maisha yako. Huyu mama akasema mtoto huyu atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, alafu ndo afie dhambini. Mimi mama yake naongeza hata siku ya kufa. Mimi mama yake naongeza hata siku ya kufa. Na ndio maana akasoma Biblia, waheshimu baba yako na mama yako. Alafu mbele mbele akasema ili upate amri hii ndio amri yenye ahadi. Maana yake kama uko hapa una mzazi, no matter uko katika hali gani ya kiroho wakati mwingine, na kusii kwa huruma ya Mungu, jifunze kuheshimu kile wanachokisema. Lakini uko hapa, Mungu amekuletea walezi. Mungu amekuletea watu ambao wako very concerned na maisha yako. Mungu amekuletea hata walezi wa kiroho. Hakikisha unajua kabisa wana neema kwenye maisha yako ya kuongeza mambo mazuri ambayo hukuwa nayo kwanza. Ujue kabisa hilo. Sijajua huko chuo tuna walimu walezi, Dr. pale kule Ukwata tulikuwa na wale walimu walezi. Mimi nimekuja kujifunza bwana, wale watu wana anointing ya tofauti kidogo. Wanaweza wasiwe kwenye maombi kama sisi, wanakata maashera. Mwalimu mlezi ni mwalimu mlezi. Jifunze hilo. Mimi nimejifunza. Mara nyingi nikiwa naenda kwenye huduma mahali popote, lazima nitahakikisha nimejitahidi sisahau kumpigia babangu mzazi. Hahubiri kama mimi, wala hajawahi kuhubiri kwanza. Hajawahi. Kwa sababu mama yetu ni marehemu, kwa unampigiaga baba. Sasa nikishampigia, Bwana asifiwe, amina, shikamoo marhaba. Tunasafiri sasa, tunatoka, tunaenda. Hata juzi tukiwa tumeanza safari, tulitokea Dodoma hapo, nikiwa na kaka Machange, nikampigia. Ndio, na mimi tunaanza safari. Ah, sawa. Mungu akubariki sana. Hilo neno mimi kwangu linanitosha kabisa. Wala anaweza asinene kwa lugha, lakini hilo neno linatosha. Sasa angalia. Ndipo huyo Manoa akamwomba Mungu Bwana akisema, akamwomba Bwana akisema, E Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili, atufundishe hayo atupasayo kumfanyia mtoto huyo atakayezaliwa. Mungu akasikia sauti ya Manoa, naye malaika wa Mungu akamwendea yule mwanamke tena alipokuwa anaketi shambani. Lakini mumewe Manoa Hakuwepo pamoja naye. Basi huyo mwanamke akaenda haraka akapiga mbio na kumwambia mumewe akisema, tazama, huyo mtu amenitokea, huyo alinijia siku ile. Basi Manoa akainuka akamwandama mkewe na kumfikiria huyo mtu. Mtu huyo akamuuliza, je, wewe ndiye yule mtu yule uliyenena na huyu mwanamke? Akasema, naam, ni mimi. Manoa akasema, basi sasa hayo maneno yako yatakapotimia, je, huyo mtoto atakuwa namna gani na kazi yake itakuwa ni nini? Malaika wa Mungu akamwambia Manoa, katika hayo yote niliyomwambia huyo mwanamke na ajihadhari. Sasa kuna mambo machache nataka nikuonyeshe haraka haraka. Jambo la kwanza ni hili hapa. Ukimwangalia Manoa na mke wake unaweza kuwakatia tamaa kuwa wanamaliza uhai wao bila mtoto. Hilo ni jambo la kwanza. Ukiwaangalia unaweza kuwakatia tamaa. Kuna level ya maisha tunafika unakata tamaa. Unaona vitu kama haviendi. Nimejifunza hiyo, watu wengi wakuu kumbe wamewahi kupita hiyo njia. Nimewahi kujifunza. Kama uko hapa kuna mtu unapitia hiyo hali, nikutie moyo tu. Kuna wakati unatamkiwa neno alafu unaona muda unaenda wala lile neno halitokei. Hiyo hali inatokea. Unaweza ukakata tamaa ukaona kama mimi naenda. Lakini angalia, lakini kumbe ndani yao kumewekezwa jambo kubwa kwa ajili ya ukombozi kwa taifa zima la Israeli. Nataka tupate dakika mbili angalau tuombe kwanza kabla sijaendelea. Tumwambie Mungu atusaidie mioyo yetu inuke tena. Kuna mtu ukiangalia hali halisi. Wangapi wamewahi kuona kuna kijana mmoja, sijui anaitwa nani, anaigiza vichekesho fulani hivi. Wakati mwingine anaigiza yeye ni mwanafunzi anasoma sijui chuo kikuu, anasoma sijui engineering, alafu anaenda anakutana na mtu anaendesha toroli amesoma engineering kama yeye. Wangapi wameonaga vile video? Ni vina maana sana. Alafu anamwambia, bwana, angalia usinigonge na toroli. Anasema samahani bwana, wewe hujui mimi ni mwanachuo, naenda zangu chuo kikuu hapo nasoma engineering. Sema hapo Mzumbe hapo. Jamaa anamtaja hadi chuo. Umejuaje? Sema unamfahamu Dr. Lukiko? Umemjuaje? Sema nilimaliza hapo mimi na mimi sheria. Aisee kumbe ulimaliza sheria. Sasa imekuwaje tena? Sema hamna bwana, kila mtu ana bahati yake bwana. Kwani ulimaliza na GPA ngapi? Nilimaliza na 4. Nilimaliza na 4. Anasema mwisho, anasemaga sentensi moja ya mwisho, tunakatishana tamaa bwana, tunakatishana tamaa. Kwenye maisha kuna wakati ukiangalia hali ya nje huko unakata tamaa. Siku moja, sio ilikuwa ni mwaka jana, zilitoka ajira za ualimu 9,000. Wale wanaokumbuka. Waka-apply watu 120,000. Alafu nikasikia serikali imeongeza muda wa kuapply. My Lord. Serikali imeongeza muda wa kuapply. Watu wanahitajika 9,000, wameapply 120,000. Serikali imeongeza muda. Mimi nikajua kuna possibility kubwa, kuna mtu mmoja alipoona watu 120,000 wameapply alikata tamaa, kumbe anahitajika apate ile kazi. Yanatokea hayo mazingira ya kukata tamaa, huoni mwanga mbele. GPA unaona inakaa kabisa hivi namna hii, inatokea. Mimi niliwahi kukata tamaa chuo kabisa, semester ya pili ya mwaka wa kwanza niliugua almost semester nzima. Semester nzima nimelazwa dispensary ya chuo kikuu cha Dar es Salaam pale. Nashukuru nilipata wana group wazuri. Sitasahau rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Yoram Mrobezi. Dada mwingine anaitwa Tabitha Msuya. Alikuwepo na Msokwa Nelbert. Walikuwa wananisaidia kufanya mpaka assignment. Nilikuja kutoka dispensary Jumatano, Jumatatu UE inaanza. Nikafanya test special. Mwalimu wangu mmoja alinikingia kifua, anaitwa Mwalimu Isa Mbura. Kanikingia kifua, nikafanya test special Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili. Lakini nilikuwa naona hii kitu hii. Jumatatu nikaingia kwenye UE. GPA ya semester ya pili ya mwaka wa kwanza ilikuwa 4.4. Kwenye mazingira ambayo wala sikuwahi kuyategemea. Hata wale walikuwa wananisaidia assignment hawakupata hiyo GPA. Kuna wakati ambao unaona kabisa mimi sitoboi, lakini huwezi kujua Mungu ameweka nini mbele. Giza linavyozidi kuwa kubwa, asubuhi inakaribia.
Mimi sijajua ni mtu gani Mungu anasema na wewe hapa, lakini nataka tumwambie Mungu, amsha mioyo yetu tena. Inawezekana kuna mambo mengi yanatukatisha tamaa. Tamka na mimi maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nisaidie tena. Kuna wakati ambao hali za maisha zinaniangusha chini, ninakosa nguvu, ninakata tamaa, lakini wewe Bwana unajua njia niendeayo. Kama alivyosema Ayubu, ukiisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Nami ninajua Bwana mtetezi wangu uhai, nawe utasimama juu ya nchi, tena utanitetea. Utanitia nguvu Bwana pale ninapochoka. Ulipochoka pale Getsemane, malaika wa Bwana alitokea akakutia nguvu. Nitiwe nguvu kwenye maisha yangu, nitiwe nguvu kwenye masomo, nitiwe nguvu kupambania unabii wa maisha uliotamkwa katika jina la Yesu. Amsha roho yangu, amsha moyo wangu. Twende mbele za Bwana kwa dakika moja. Mwambie Bwana Mungu, ninaomba unitie nguvu, watie nguvu watoto wako, wasaidie watoto wako. Wapo watu wana maono makubwa, wapo watu wana ndoto kubwa, wapo watu wanatamani waende mbele kwenye maisha. Bwana, kuna wakati tunakata tamaa, tunachoka, kuna wakati tunatindikiwa, kamba za mauti zinatuzunguka, mafuriko ya kuzimu na shida za kuzimu zinatupata, tunaona huzuni, tunaona tabu, lakini Bwana tunaliitia jina lako, tunaliitia jina lako, tunaliitia jina lako. Tuwezeshe Bwana kwa neema yako, tuwezeshe Bwana kwa uweza wako. Tembea pamoja nasi Elishadai, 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 Elishadai. Zungumza na kaka huyu, zungumza na dada huyu, mwambie kwamba ijapokuwa tunaweza kuona utu wetu wa nje unachakaa, lakini ule wa ndani unafanyika upya siku kwa siku. Sema naye, sema naye, sema naye kwamba hatima yake haitaishia hapo. Sema naye kwamba yale maneno mazuri yaliyotamkwa kwa ajili yake, ijapokuwa anaweza kudondoka leo, ijapokuwa anaweza kujikwaa leo, kuna kusimama tena, kuna kusimama tena, kuna kusimama tena, kuna kusimama tena. Sema naye, sema naye. Roho Mtakatifu ambaye unazungumza na mioyo yetu, zungumza leo, zungumza leo katika jina la Yesu. Shetani, huna mamlaka ya kukatisha tamaa, huna mamlaka ya kuturudisha nyuma, huna mamlaka ya kutuvunja moyo. Oh, tunajitia nguvu katika Bwana, tunajitia nguvu katika Bwana katika jina la Yesu. Asante Elishadai. Naomba uniruhusu nikwambie mambo mengine kutoka hapo hapo kwenye habari ya Samsoni. Angalia jambo lingine. Jambo lingine ambalo nimetaka nikwambie tu. Usiandike haya maelezo yote ili twende kwa haraka. Usijikatie tamaa leo katika maisha. Ikiwa bado uko hai na una pumzi ya Mungu ndani yako, basi usikate tamaa. Ili mradi unapumua. Mwalimu, nina shida, lakini unapumua. Naumwa, ugonjwa kama huo kuna mtu alishafariki. Ile kwamba uko hai, Mungu ana mpango. Usijikatie tamaa. Lakini angalia, Mungu anaweza kufikisha kwenye hatima yako hata kwa wakati ambao wewe mwenyewe unaona haiwezekani tena. Unaona haiwezekani tena. Nimejifunza hilo. Usikate tamaa pale ambapo unaona kama haiwezekani. Ninamfahamu rafiki yangu, ninashuhudiaga ushuhuda wake mara kwa mara. Wakati yeye anatoka chuo kikuu cha Dar es Salaam, mimi ndo naingia mwaka wa kwanza, ndo anamaliza kusoma sheria. Oh, that brother. Mimi niko mwaka wa kwanza, yeye ameanza law, nini naita nini? School of law, sijui okay. Law school sijui. Mimi niko mwaka wa pili amemaliza. Mimi niko mwaka wa tatu yuko mtaani anafanya intern. Nimemaliza chuo, nimeingia, nimepata kazi, yeye bado hajapata. Nimefanya kazi almost miaka 3, nimeacha, yeye bado hajapata. Ameshakaa mtaani wakati huo sasa zaidi ya miaka 4 sio 5 hajapata kazi. Baadaye siku moja ikaja dili ofisini kwao. Kuna mtu amefanya kosa na ana akili nina kosa hili, lakini nikishinda hii kesi milioni sijui ilikuwa 40 40 kila mtu. Akamwambia mimi sifanyi hii kesi. Wengine wakaenda wakafanya, yule ndugu akashinda. Wakaingiziwa hela. Wakasema walokole akili hawanaga. Wakamchangia milioni 5 5 akazirudisha. Walokole kama hao walikufa kwenye vita ya pili ya dunia kama sio COVID ya juzi. Kila siku alikuwa anasema mimi nitapata kazi, nitapata kazi, nitapata kazi. Amekaa mtaani dokta miaka 7. Mwaka wa 8 akapata kazi 2 kwa pamoja. Akachagua kufanya moja. Hivi ninavyozungumza amefanya kazi miaka 4 nafikiri.
Ameshajenga gorofa yake nzuri kabisa. Na ukienda nyumbani kwake anaweza akakwambia, hii nilienda kwenye project fulani, hii nilienda kwenye project fulani. Hii hela bwana nilisafiri tukipindi tumeenda Marekani ndo nikajenga kipande hichi hapa cha ukuta. Kila kitu. Kuna watu ambao walitangulia kupata kazi, hawajajenga nyumba aliyojenga kama yeye. Nimejifunza kwenye maisha, usikate tamaa. Kuna waliotangulia kuolewa wanachelewa kupata watoto. Kuna wanaochelewa kuolewa wanawahi kupata watoto. Nimejifunza kwenye maisha. Nimekutana na hizo sampuli zote. Wakati mwingine tunakuwa desperate kwa sababu tunaona wenzetu wametutangulia. Unamaliza chuo hapa, baada ya miaka miwili unaona mwenzako amepiga picha, ameegamia gari na miguu ameweka namna hii, alafu ameandika Bwana ndiye mchungaji wangu. Na mlikuwa wote fellowship. Unajiuliza, na mimi mchungaji yupo? Tunapata shida. No, maisha yana seasons. Ili mradi pumzi inatoka na kuingia, bado uko hai, usijikatie tamaa. Lakini jambo lingine ambalo nimejifunza kwa kina Samson, kwa mama Samsoni na mume wake ni nini? Ongeza shauku yako ya kutamani kujua mambo mema yajayo mbele kuliko maswali ya kupoteza imani. Shauku yako iwe kutamani kujua mambo mazuri ambayo Mungu amekupangia kuliko maswali yatakayokupotezea imani. Sometimes ukipewa unabii wa maisha usitumie muda mwingi kujiuliza itakuwaje, itakuwaje. No, uliza tu mara moja, itakuwaje? Kama alivyouliza Mariamu, itakuwaje? Akaambiwa Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli, kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa aliye juu. Mariamu hakuendelea kuuliza maswali, akasema tu mimi ni mjakazi wa Bwana na iwe kwangu kama ulivyosema. Sina maswali mengi. Usitumie muda mwingi kwanza. Kwa hiyo hivi, kwa hiyo huyo Roho Mtakatifu atakavyokuja anakuja na nguo gani? No. Uwe na shauku ya kutamani kuona yale mambo mema yanakuja. Uwe na shauku ya kutamani kuyajua hayo mambo kuliko kuwa na maswali mengi yatakayopoteza imani. Unaanza kujiuliza hivi, kwani mimi peke yangu ndo nimeokoka? Kwani mbona kuna watu wengi wameokoka wamekosa kazi? Kwani mimi peke yangu ndo namtumikia Mungu? No, umeambiwa utafanikiwa, wewe anza kutamani kujua mafanikio yako yako mbele kuliko kuwa na maswali mengi. Usiwe na maswali mengi. Nimejifunza sometimes maswali yanapoteza imani. Unakuwa na maswali mengi sana. Hivi mimi, hivi mimi, hivi mimi, hivi mimi. Acha. Mariamu aliuliza tu mara moja, litakuwaje neno hili? Maana mimi sijui mume. Wao usiogope Mariamu, Roho Mtakatifu atakuja juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Alisikiliza yale maelezo, wewe mwenyewe unaelewa hayo maelezo? Sema cha ukweli, unaelewa nguvu sijui kivuli, wewe umeshakukiona. Sijui kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa aliye juu. We baba, mbona sikuelewi? Okay, mimi ni mjakazi wa Bwana na iwe kwangu kama ulivyosema. Basi Mariamu akatoka huko kaenda zake kwa Elizabeti. Nenda kasome Biblia. Alipofika kwa Elizabeti akamsalimia salamu. Elizabeti kanyanyuka na makelele kelele, umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Imekuwaje mpaka mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumboni mwangu, naye heri yote aliyesadiki hayo yaliyonenwa. Mariamu akamsikiliza, naye hajaelewa. Roho yangu yamtukuza Bwana na moyo wangu wamfurahia mwamba muumba wangu, maana kuanzia sasa vizazi vyote vitaniitwa mbarikiwa. Imeisha, hakuna maswali. Unaanza kuambiwa utafanikiwa, Bwana atakuinua, neno la Bwana kabisa, utakuwa na kampuni. Unajiuliza, kampuni mi kampuni hivi, kampuni hivi, kusajili kampuni ni kazi nyepesi, kusajili kampuni kazi nyepesi. Achana nayo. Watumishi wa Mungu mnaotumikia Mungu, najua dokta unafahamu, kama wote tukijiuliza maswali ya ahadi anazotupa Mungu sasa ni kwenye utumishi, nani atakayestahili? Nenda kamwambie Musa, kamuulize Musa. Musa alipoambiwa nenda, akamwambia mimi ni nani hata niende? Mimi ni nani hata niende? Hilo ni swali. Yeremia naye akasema, tazama mimi ni mtoto. Usiseme mimi ni mtoto, utaenda kwa kila mtu nitakayekutuma, naye utasema kila neno nitakayokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi niko pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana wa majeshi. Nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo za chuma, nao watashindana na wewe lakini hawatashinda. Akunyanyuka huyo, nenda mbele, mengine utakutana nayo mbele ya safari. Watu tatizo, una maswali na hivi mmesoma, unafikiri kila jambo la Mungu ni research. Yes, kuna mambo ni ya utafiti, mengine sio utafiti. Akili zake hazichunguziki. Wewe unataka kuchunguza kila kitu. Kwa hiyo hapo Mungu atafanya ifanyaje? No.
Wakati mwingine wewe ukishaambiwa unaamini. Ona kilichotokea, ona kilichotokea. Manoa alipoambiwa na mke wake kwamba Bwana, kuna mtu amenitokea, ameniambia nitazaa mtoto. Akaanza kuuliza, huyo mtu amekutokea amekwambia atakuoa? Akuuliza hayo maswali. Yeye shauku yake ilikuwa hii. Ona shauku yake iliyokuwa. Shauku yake ilikuwa hivi. Angalia mstari wa 8. Ndipo Manoa akamwomba Bwana akisema, "Ee Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma aje kwetu mara ya pili, sio nini, atufundishe hayo yatupasayo kumfanyia huyo mtoto atakayezaliwa. Najua atazaliwa, tayari tumeambiwa atazaliwa, hatujui kwa namna gani, tumeshakaa miaka mingi, lakini najua atazaliwa. Ninachotaka kujua tutamfanyiaje, ila kuzaliwa atazaliwa. Atazaliwaje sielewi, ila atazaliwa. Mimi ninachotaka kujua baada ya kuzaliwa namfanyaje. Wewe sasa unaanza kuuliza, kwa hiyo anazaliwa mwezi wangapi? Maswali, maswali. Mungu anafanya kazi ya kukujibu maswali tu. Unajichelewesha. Acha ugideoni. Gideoni, manyoya yawe makavu, uwanda ulowane. Haya haya hapo. Uwanda uwe mkavu, manyoya yalowane. Haya hayo hapo. Sijui nini. Ni maswali. Oh, kwetu ni maskini. Hiyo maskini unajua wewe. Kwetu ndo jamaa duni kuliko wote. Wewe nisikilize, aliyekwambia jogoo la shamba aliwiki mjini alidanganya, kalilete. Mungu anawainua watu wanyonge. Wewe unachotakiwa kujua, beba kile ambacho Mungu amekwambia, amini kile ambacho Mungu amekwambia, beba vile vitu vizuri ambavyo Mungu amekwambia, amini vitu vizuri vilivyotamkwa, alafu vishikilie namna hiyo, tembea navyo kwa imani, acha maswali. Wewe kuwa na shauku ya kuona vinatokea, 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 amini vitatokea. Wewe shauku yako ni moja tu, yale mema yaliyotamkwa lazima yatokee. Basi hiyo ndio shauku ulionayo. Ukianza kule, yani nakwambia Mungu atakuinua, masomo yako utafaulu, hautakuwa na B+. Unasema hadi somo la Mwalimu Lukiko. Maswali. Haleluya watakatifu. Unaruhusu nikwambie jambo lingine pale pale kutoka kwa Manoa na mke wake. Jambo lingine ulijifunza kutoka kwa Manoa na mke wake ni kwamba Mungu anaposema nawe kwa ajili ya unabii wa maisha yako, sikiliza kwa makini sana sana, ili uwe na uhakika wa mambo yajayo. Nimeweka neno sana mara mbili. Sikiliza kwa makini sana sana. Mungu anaposema sikiliza kwa makini sana sana. Sikiliza kwa makini, narudia tena, sana sana. Mungu anaposema sikiliza kwa makini. Hivi ninavyofundisha sikiliza kwa makini. Hivi ninavyoongea sikiliza kwa makini. Sikiliza kwa makini. Unataka unabii uliopewa kwenye maisha utokee, sikiliza kwa makini sana. Nawaambiaga watu, ukiwa uko kwenye ibada ya neno la Mungu usiruhusu mtu mwingine akuongeleshe. Oh. Si unaifahamu Waibrania 4 mstari wa 12? Iangalie Waibrania 4:12 inavyosemaga. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena likali kuliko upanga wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Mtumishi wa Mungu akisimama kwenye madhabahu, moja ya kitu anachofanya ni kujibu maswali ya maisha yako. Anajibu maswali ulionayo ndani, anakueleza mambo yajayo. Sasa angalia kinachotokea. Nikiwa nahubiri hapa, inawezekana nikazungumza kitu cha taaluma. Yule ambaye ana changamoto ya taaluma ataitikia amen, lakini kuna mwingine unaumwa, alafu katikati ya mahubiri nasema na Mungu atagusa afya yako. Sasa ole wako yule wa taaluma, wakati amesema amen, anakwambia yani, nakwambia amesema na mimi hapo, yani nakwambia utafikiri alikuwa anaishi na mimi, yani huyu mtumishi ameniambia, yani unajua ni ndio hiyo shida nilikuwa nayo, yule anawaza huku kinatamkwa kitu cha afya, wewe uko unamsikiliza wa taaluma mwenzako anafurahia, kinakupita. Usiruhusu, uwe makini sana unapokuwa kwenye madhabahu kusikiliza neno. Na ndio maana nina uhakika ukienda kwenye daftari la Mwalimu Lukiko pale, kama anaandika, unaweza kukuta hajaandika hivi vyote nilivyovisema hapa. Yeye anaandika tu ufunuo ambao Mungu anampa, kwa sababu katika kuongea hapa na kila mtu anapata cha kwake, kila mtu anapata cha kwake, ndio maana usigizie notes za mwenzako. Sinakwambia serious. Mimi nikienda kwenye semina kusikiliza, nimekaa na jirani yangu hapa ananiambia hebu nione, namwambia copy tu mistari. Hichi nilichoandika hapa juu unaweza ukashangaa.
Unaweza ukashangaa mhubiri kule kasema Bwana huwa anainua wanyonge. Alafu mimi unalikuta nimeandika mimi mnyonge mwisho leo. Nakwambia, kwa sababu nakuwaga makini kusikiliza kile kitu anachosema Mungu. Mimi nakumbuka bwana semina moja ya mzee Mwakasege. Ile baba, Mungu ana watu. Hebu utafikiri akaagi hapa duniani. Nikavile anakaaga mbinguni, anakuja tu kwenye semina anafanya anaondoka zake. I'm telling you, mimi nimejifunza Mungu anao watu, na ndio maana kwa sisi ambao tunatamani kuinuka tuendelee kunyenyekea sana mbele za Bwana. Sasa siku moja anafundisha. Tuliposimama kwenye maombi, nikasema kwa sauti katikati ya maombi, si unajua pale ni maelfu na mafuriko. Ukienda pale unasikiliza wenzako, wewe hujui ulichofuata. Wakati anaomba, anaomba, na mimi nikawa naomba, naomba, afu katikati ya maombi nikasema, Mungu nisaidie upako hata nusu ya huyu mzee. Maombi yanahusu kitu kingine, mimi naombea kitu kingine. Roho Mtakatifu naye akanijibu pale pale, ushai kujua ile kabaka bu. Yaani nimesema tu Mungu naomba unisaidie upako kama nusu ya mzee. Roho Mtakatifu akaniambia pale pale kwa Kiingereza, I don't want you to be the second Mwakasege but the first Mkumbo. Nikalichukua hilo. God don't want me to be the second Mwakasege but the first Mkumbo. We, zoezi la kwanza ilikuwa ni kubadilisha kuongea kama Mwakasege. Maana hiyo ndio ilikuwa shida. Wote tunaanziaga hapo. Wote tunaanzia, walimu wengi tunaanziaga hapo. Huduma ni kukopi na kupesti wakati mwingine. Inawezekana wewe hujaelewa, hata maombi ni kukopi na kupesti. Ukishindwa ya kwako, copy paste. Unaweza usinielewe, wewe angalia tu kama yanahusiana na jinsia yako na umri wako. Watu wanafikiri ni utani. Kamuulize Stefano. Wakati anapigwa mawe, Baba usiwahesabie dhambi, alipata wapi? Kakopi kwa Yesu msalabani. Nenda kamuulize Samueli. Samueli aliambiwaje na Eli? Akikuita tena sema hivi, nena Bwana kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Naye alivyoitwa tu Samueli akasema naijua hiyo, nena Bwana kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Na ndio maana ukiona huwezi kuomba, copy paste, angalia tu jinsia na umri. Si ni kama wimbo wa Rose Muhando yule, baba nipe uvumilivu. Si kuna kipengele mle kinaitwa walonizalisha wamenikimbia, mkaka utakipiga hicho. Hicho unajua hicho hakiendani hicho. Lakini kwenye maombi mengine angalia, just copy and paste, weka pale. Kwa hiyo wakati wote Mungu anaposema kwa habari ya future yako, anasema kwa ajili ya wakati ujao, kuwa very attentive, sikiliza kwa makini sana, usipoteze kitu. Kwa nini nakwambia hivyo? Nenda kamuulize kilichomkuta mama yake Samson. Ona, angalia. Ndipo huyo Manoa akamwomba Bwana akisema, E Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili, atufundishe hayo atupasayo kumfanyia huyo mtoto atakayezaliwa. Mungu akasikia sauti ya Manoa, naye malaika wa Mungu akamwendea yule mwanamke tena alipokuwa anaketi shambani, lakini mumewe Manoa hakuwepo pamoja naye. Basi huyo mwanamke akaenda haraka akapiga mbio na kumwambia mumewe akisema, tazama, huyo mtu amenitokea, huyo alinijia siku ile. Basi Manoa akainuka akamwandama mkewe na kumfikiria huyo mtu, akamuuliza, je, wewe ndiwe mtu yule uliyenena na huyu mwanamke? Akasema, naam, ni mimi. Manoa akasema, basi sasa hayo maneno yako yatakapotimia, huyo mtoto atakuwa namna gani na kazi yake itakuwa nini? Ona maswali aliyouliza. Ona jibu la malaika sasa. Malaika wa Mungu akamwambia Manoa, katika hayo yote niliyomwambia huyo mwanamke ajihadhari. Sasa ole wako wakati mwanamke unaongeleshwa ulikuwa uandiki notes. Kwani amerudia maelezo aliyoyasema? Hakurudia. Amesema tu katika yote niliyomwambia jihadhari. Uliniambiaje? Yale niliyokuambia. Sasa kama malaika anaongea huko attention, utapata shida. Kama uamini, nenda kusoma kitabu cha Yoshua sura ya kwanza. Bwana akanena na Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa, akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Wachukue watu hawa uende nao. Kama nilivyokuwa na Musa nitakuwa pamoja nawe. Alafu kila sentence hapa, ukapate kutenda kama alivyokuamuru Musa mtumishi wangu. Sasa ole wako wakati Musa anaongea ulikuwa uandiki notes. Ulimwambiaje Musa? Kwani alikwambiaje? Nimesahau. Umeisha. Tenda kama alivyokuamuru.
Kwa hiyo jifunze wakati mwingine maneno mazuri ya unabii yanapotolewa kuyakariri. Yashike. Usishike tu madhabahu za mababu, manini, manguvu za giza yapo, lakini shika na unabii mzuri wa maisha. Nimeambiwa nimetainuliwa, nimeambiwa nitainuliwa. Hii leo naishika. Ikiwezekana andika na tarehe. Leo nimeambiwa, leo nimeambiwa, leo nimeambiwa. Nimeambiwa ya kwamba mimi sitakuwa mtu wa kawaida. Ninakumbuka ilikuwa ni mwaka 2010 kama sikosei. Tumeenda kwenye mission ya GKB Mgombasi huko na Mtumbo Ruvuma. Tuko kule, ghafla nikamkuta wakati wa baba coordinator anaitwa Samson Liza amebeba nguo anaenda kufua. Nikamwambia baba coordinator, naomba nikakufulie. Niko mwaka wa kwanza nakumbuka. Ananiambia, wewe unaitwa nani? Nikamwambia jina langu. Akasema haya, akanipa. Nikaenda nikafua zile nguo, baadaye nikaenda nikazikunja mwenyewe. Nikamrudishia. Wakati nampa akaniangalia usoni akasema, ubarikiwe sana bwana mdogo. Mungu atakuinua wewe na huduma yako itakuwa kubwa na utumishi wako utatukuka. Hatufahamiani. Aliposema hivyo, mimi kama kawaida kitoto kichanga kikaruka. Kaandika. The next stop vice coordinator. The next stop baba coordinator. The next stop mwalimu mzuri wa neno. Baada ya miaka 9 akanitafuta. Kaniandikia kwenye Facebook, mtumishi wa Mungu, natamani nipate nafasi ya kukaa pata audience na wewe unieleze, naona huduma yako Mungu anainua, unazidi kusonga mbele. Na mimi nikamjibu, mtumishi wa Mungu, nashukuru kwa maneno ya unabii ulionipa, maana hayo Bwana anayatimiza. Maneno gani? Yeye kashasahau. Nikamkumbusha paka tarehe, paka mwezi na mwaka tuliokuwa Mgombasi. Kwa nini? Neno likitolewa la unabii libebe, unaondoka nalo hilo hilo, unalishikilia. Mungu amesema, Mungu amesema. Wewe ona maisha yako alivyo changamoto leo tu, lakini Mungu amesema. Amesemaje? A B C D E, umekariri kabisa. Mungu akiwa anaongea kwa habari ya maisha yako, usikilize kwa makini sana. Hapo ndio kwenye kutimia kwa unabii uliopewa. Ndio maana Sedekia alituimbia, ameniambia mambo ya maisha yangu, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Tusimame. Ameniambia kozatarabashika makai mambo ya maisha yangu, oh, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Ameniambia, ameniambia. Ah, haleluya. Mambo ya maisha yangu nimenyeshewa, nimenyeshewa ina mvua, na mvua ya baraka. Rudia tena, ameniambia, ameniambia. Oh, karusakatarama, mambo ya maisha yangu. Mwambie tena, ameniambia, ameniambia. Oh, mambo ya maisha yangu nimenyeshewa, nimenyeshewa na mvua, na mvua ya baraka. Kweli mimi nimenyeshewa, nimenyeshewa na mvua, na mvua ya baraka. Kweli mimi nimenyeshewa, nimenyeshewa na mvua, na mvua ya baraka. Tunaenda kufanya ombi moja zuri sana. Nataka tukafanye connection ya sikio lako na moyo wako. Jambo lolote zuri litakalotamkwa kuhusu maisha yako Lipenye moja kwa moja liingie kwenye moyo wako, likakae lijihifadhi huko. Na lolote baya lisilofaa lisiingie moyoni mwako wala lisikutese katika jina la Yesu. Kwa hiyo utamwambia Mungu, Mungu, kama ilivyokuwa kwa Elizabeti aliposikia sauti ndani yake kukaamka shauku na hari, kama ilivyokuwa kwa Manoa alipopewa yale maelekezo akapata shauku na hamu ndani yake. Na mimi ninaomba jambo lolote jema la unabii wa maisha ulio mwema likiingia kwenye masikio yangu halitatoka hapo, litakaa kwenye moyo na nitaendelea kulifuatilia mwanzo mpaka mwisho mpaka yametimia. Haleluya watakatifu. Wakati mwingine masikio yetu yamezoea kusikia vitu vibaya tu. Kiingia kitu kibaya ndo unakalili. Haiwezekani. Mimi wakunambia vile, mimi wakunambia vile. Achana na hiyo. Beba na vile vizuri. Nimetamkiwa baraka leo. Nimetamkiwa neema leo. Nimetamkiwa furaha leo. Ng'ang'ania yale mazuri. Niliwafundisha wadogo zangu na wanajua kwamba mzazi akibariki inakuwa. Sasa siku moja tulienda kumtembelea baba yetu, mimi na yule mdogo wangu anayenifuata. Tumefika nyumbani, tumempelekea matunda, tumempelekea nini, tukaweka kwenye friji. Sasa wakati tunaondoka, Oga ana tabia ya kutuombea. Kwa tukaenda tukapiga magoti, mimi mkono wake wa kulia akaweka. Haya masuala ya Yakobo ya kucross multiplication mimi nilikataaga. Kwa hiyo akaweka mkono wake wa kulia juu yangu na mkono wa kushoto akaweka juu ya yule mdogo wangu. Sasa wakati anaomba akatuombea, Mungu awabariki, awasaidie na awawezeshe katika kazi zenu. Akasema hivi, muwe na maisha marefu. Wakati anasema maisha marefu, alikuwa ametoa mkono wa kushoto juu ya kichwa cha yule mdogo wangu, ila wa kulia ulikuwa umebaki kwenye kichwa changu. Ile muwe na maisha marefu. Mdogo wangu akamwambia, mzee, hiyo ya maisha marefu mkono ulikuwa umetoa kwangu, rudia. Mzee akacheka akasema, rudia. Hii kitu ina maana, irudie. Nisikilize, uwe attention sana maneno yanapotamkwa mazuri. Usiache yapotee tu hewani. Bwana asifiwe sana eh? Kwa sababu sikiliza vizuri, ukiacha maneno mazuri yapotee hewani, yale mabaya shetani na mapepo atayashikilia mpaka yametokea kwenye maisha. Kwa mwambie Mungu, moyo wangu na sikio langu kae vizuri, yale maneno mazuri yote yote. Hakuna mstari mzuri naupendaga kama ule unasoma kwenye Biblia, mara moja amenena Bwana, mara mbili nimesikia. Sijui umeona upo. Wangapi washawahi kusomaga huo mstari? Hamjawahi. Mnasomaga nini? Watakatifu jamani. Msifanye hivyo. Oh, ngoja nikuonyeshe, utakusaidia. Wengine hawajawahi kukutana nao huu mstari kwenye maisha. Anasema mara moja amenena. Alafu mimi nikasikia mara mbili. Kitabu cha Zaburi 62 mstari wa 11. Uwe attention maneno mazuri yanaposema. Zaburi 62:11. Hebu fungua Biblia yako haraka haraka, wale ambao unayo. Wale ambao hujaja nayo, kariri. Ushike kichwani. Uweke moyoni. Ni mstari wa moyo eh? Sio mstari wa kichwa, mstari wa moyo. Umeshauona Zaburi 62 mstari wa 11? Kama unayo Biblia uweke hapo, kama unayo kwenye simu uweke hapo, ubold hapo vizuri. Haya, nataka ukiipata, nataka tupate watu kadhaa ili tusome kwa sauti. Umeshaipata tayari? Jamani, Zaburi ni Zaburi. Zaburi 62:11. Tumeipata eh? Tusome wote kwa sauti. 1 2 3. Mara moja amenena Mungu, mara mbili nimeyasikia haya ya kuwa nguvu zina Mungu. Hebu turudie tena. Mara moja amenena Mungu, mara mbili nimeyasikia haya. Nitaka uone tu Mungu akiongea mara moja, we duplicate. Sawa sawa eh? Duplicate. Kumwambie Mungu, ukinena mara moja neno jema kwa ajili ya maisha yangu, mimi ndani yangu liendelee kukaa, liendelee kukaa, liendelee kukaa. Nyanyua mkono wako mmoja juu. Tamka na mimi maneno haya. Sema kwa jina la Yesu. Yapo maneno mazuri yametamkwa kwa ajili ya maisha yangu na nikayasahau na nikayaacha, yakayeyuka, yakapotea. Lakini leo nimejua neno linaponenwa, neno linaponenwa lazima nilisikie, niwe makini kulifuatilia kama Manoa, kama Manoa, niwe makini kulisikiliza. E Bwana, ninaunganisha Sikio langu na moyo wangu, sikio langu na moyo wangu, kila lililo jema, kila lenye kufaa linalotamkwa kwa habari ya maisha yangu, kwa habari ya maisha yangu, halitapotea, litakaa kwenye moyo wangu, nitaliombea tena na tena. Hata wakati mwingine usiku nitaamka, hilo neno nitalikumbuka na nitaliombea na nitalikariri na nitalikiri tena na tena, tena na tena. Maneno ya unabii, maneno ya unabii wa maisha yaliyo mazuri yanayonenwa au yalishanenwa nikayasahau, oh, kwa jina la Yesu niyakumbuke tena, niyakumbuke tena, niyaombee tena, niyakiri tena, niyaseme tena, yarudiwe tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Twende mbele za Bwana, mwambie Bwana, naunganisha moyo wangu na sikio langu, maneno mema ya unabii yanaponenwa, maneno mema ya unabii yanapotamkwa, yasipotee, yasipotee, yasipotee. Niyakariri hayo maneno, niyabebe hayo maneno, niyashike hayo maneno, niyajue hayo maneno katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh Bwana, oh Bwana, rakakapayo zata, maneno mazuri, maneno mazuri yaliyotamkwa, maneno mazuri yaliyonenwa, maneno ya unabii, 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 yote yaliyotamkwa. Oh, masikio ya watoto wako, masikio ya watoto wako yaanze kujizoeza kusikia yaliyo mema. Masikio ya watoto wako yaanze kujizoeza kujua kwamba yale maneno mazuri yanayotamkwa yanaweza yakawa yao, yanaweza yakawa yao. Karosha mama mandaya ribatora mashakapa ripakokozakataramaya. Bwana, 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 maneno mazuri, maneno mazuri ya unabii yapenye kwenye masikio, yaingie kwenye moyo, yapenye kwenye masikio. Tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye masikio, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye masikio na kwenye mioyo, na kwenye mioyo, na kwenye mioyo, na kwenye mioyo, na kwenye mioyo. Ipokee, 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 ipokee. Maneno yanayotabiriwa, maneno yanayotabiriwa, maneno yanayotabiriwa, maneno yanayotabiriwa, maneno yanayotabiriwa, maneno yanayotabiriwa, maneno yanayotabiriwa kwa habari ya mema. Tusiwe na maswali, bali tuyaamini, bali tuyaamini. Karosha tarabaka rina zotaramakashaya, katika jina la Yesu. Sante Elishadai zikatarabashoka mazika. Muda wetu sio rafiki sana, na nimeanza kuona kama moto umeanza kuwaka hapa vizuri. Kesho tutaomba haya maombi haswa mpaka tunaondoka hapa. Naomba unisikize vizuri. Maneno ya unabii mazuri yakianza kutimia kwenye maisha yako, yale mabaya huwaga yanapotea yenyewe kabisa, yanayeyuka. Nyanyua mkono wako mmoja juu. Neno lako tulijue, tupe na Roho wako. Hey! Hayatakuwa ya bure, ya maneno ya paza sauti, sema neno lako, neno lako tulijue, tupe na Roho wako. Hayatakuwa, hayatakuwa ya bure, ya maneno. Oh, sema neno Neno lililotamkwa kwa habari ya mema halitakuwa bure katika jina la Yesu. Kila neno kama mvua ishukavyo kutoka mbinguni kuja kwenye ardhi, na neno la Mungu katika kinywa chake halitarudi bure. Nyanyua tena mikono yako. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi, litatimiza, litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema.